Mnapiga kelele pepe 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 morning to evening. Sure. Me, I can account for everything I've done for that woman. Sasa nyinyi mnapiga makelele pepe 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 for what? Oh, hujalipa rent, hujafanya nini? Nini? Nyakwal, unapewa pombe kidogo, umeanza kuropokwa. You are not paying rent.
Mara tuone vitu za antivirus, antivirus tuonyeshe vizuri. Nini hizo unarukaruka kama popcorn?
Waonyesha wasomee month by month, awapigie totals. Sure. Kama ni hesabu basi atawapigia. Na hiyo ni app moja, sijatuma ingine. Sijatuma Wave. Hiyo hata si Wave, hiyo ni Lemify. Sijatuma hata Wave.
Why are you doing this to me? Mbona unadanganya vitu hata sijaifanya?
Hana, Hana,
Why are you doing this to me? I swear God will not forgive you.
Hana.
I swear.
God will never forgive me.
Mungu atakusamehe. I swear.
Okay, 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 okay.
I pray to God.
Hello good people, karibuni sana guys, mambo imechemuka. Hannah Benta na Captain Samir, we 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 we, si huku nje watu wanakulana watu wangu si huku nje watu wana cheat.
Listen, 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 listen.
That is so wrong. Unanitukana hadi malaya mimi. Mbona unanitukana? Why are you hurting me? Haven't you done enough?
I know you very well. Don't play this with me.
Haven't you done enough, Captain?
Listen, listen.
Haven't you done enough? Mimi nimewahi kuongea, si niko na platform naweza kuongea, mbona sijai kuongea?
Okay. Listen, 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 Anna.
Why are you doing this?
Listen, listen. I'm reacting to her behavior, manipulative behavior of using me about this man and whatever. She said, oh, she owed me money and stuff. I could have never let her go. She had my bags. Come on, your bags, we can buy bags. I've already bought you bags. Why do you need those bags? And I'm okay, I will let her go with the bags and stuff. But she was cheating. And that man can come here and say, because alikuwa amedanganya huyu mwanaume amemwambia that I'm just a gifter. We are clout chasing. Days before, she was clout chasing with Papa T. So everybody thought it was still clout chasing. Actually, she was so confident about it. She was saying like, oh, hata nikifanyiwa hivi, hata sijui tukiachana nitaambia tu watu tulikuwa tuna clout chase. I was not clout chasing. I had invested my heart and my time, my money in her. So she had no right to take advantage of me the way she took advantage of me.
Guys, imagine Captain Samir ameexpose Hannah Benta. Guys, acheni niwaekee hizo nini hapa muone venye huyu Captain Samir alikuwa in love with Hannah Benta, alafu amemtumia millions of money. Nakwambia nasikia sijui alikuwa anatumiwa na Wave, sijui anatumiwa na app gani. Mtu wangu nakwambia Hannah Benta ametumiwa millions of money, na saa hizo anasema yeye mwenyewe ndio amejibaia zile vitu zenye ziko kwa nyumba. Na mnakumbuka vizuri Hannah Benta ye mwenyewe ndio alituambia ana date na Captain Samir na Captain Samir anamspoil. Guys, I think mnakumbuka akienda kufanya shopping ya 50K mpaka watu, yani watu TikTok walisema oh my god, yani mtu anakufanyia shopping ya 50K. Na acheni niwaambie watu wangu, si uongo, hizo listi zote nawaekea hapa.
Mnapiga kelele pepe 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 morning to evening. Sure. Me, I can account for everything I've done for that woman. Sasa nyinyi mnapiga makelele pepe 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 for what? Oh, hujalipa rent, hujafanya nini? Nini? Nyakwal, unapewa pombe kidogo, umeanza kuropokwa. You are not paying rent.
Mara tuone vitu za antivirus, antivirus tuonyeshe vizuri. Nini hizo unarukaruka kama popcorn?
Waonyesha wasomee month by month, awapigie totals. Sure. Kama ni hesabu basi atawapigia. Na hiyo ni app moja, sijatuma ingine. Sijatuma Wave. Hiyo hata si Wave, hiyo ni Lemify. Sijatuma hata Wave.
Captain Samir ameexpose Hannah Benta vizuri tena sana. Amesema Hannah Benta ni malaya. Unajua Hannah Benta walikuwa in love na Captain Samir, alafu akachukua mwanaume mwingine anaitwa Steve. Alafu
Ni mimi naongea. Tulia, mimi ndo naongea. Hapana, sio unaongea, baby girl. Mwanamke nyamaza. It's not your time to talk. Why are you talking? So after amemuinsistia, ananiambia hata naweza lala na yeye hata nisema.
Hiyo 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 game unacheza haitawaka.
Anamwambia atakuja kwa nyumba. So Baba akaniambia wewe hata tuonane, mimi nimeenda. Baba akanichum na Nancy akaniambia wow. Na sikukaa na baby hiyo nayo nilichumiwa.
Ah, ati akakuchum, ati nikasema wow.
Na kwa nilikuwa najua na nirekodi. Niliambiwa na.
Watu wanatu.
mwanaume alimwambia cause unajua love yao ilikuwa ishajulikana kwa mtandao, na Hannah Benta alikuwa amesema Captain Samir ni boyfriend wake after ku crowd chase na Baba Talisha. Guys, mnajua like clout chase ya Baba Talisha na Hannah Benta imekuwa for long. As in, yani watu hata walikuwa wameinvest sana na love yao, but venye Captain Samil alikuja, Hannah Benta akacome through na akasema kuwa Captain Samil saizi ndio mwanaume wake na anampenda sana. And tena Captain Samil akakuja akasema kuwa yeye anapenda sana Hannah Benta, na yeye akasema kuwa alikuwa na wife mwingine, but sasa Hannah Benta ni bibi wa pili, na watu wakakubali cause alikuwa anamspoil watu wangu, nakwambia alimbuyia TV ya two doors, alimbuyia ile nini TV kubwa sijui ya how many inches kubwa, akambuyia gas cooker ile kubwa, nakwambia watu wangu, ya more than 150K. Eh? Huyu mwanaume least anamtumia millions of money Hannah Benta, alafu Hannah Benta anaenda kumcheat. Guys, we ukweli milayas for milayas hawatawai au ni milaya, yani hawatawai acha kuwa milaya. Sad to say this, but Hannah Benta hapo, ayayayaya, mtu afanyangi hivyo. Imagine mtu anakuonyesha all that love, alafu unaenda kuambia mwanaume mwingine ndio akupende na ndio ukuwe na yeye, ati mna clout chase. How on earth can you clout chase with someone na mtu anakutumia millions of money? Eh? Mtu ukweli anakupenda kabisa, ameonyesha na interest, anakupenda kabisa, na wewe unaenda kusema ati mtu ni ku clout chase, una clout chase na yeye. Guys, mi nimeogopa. Nimeogopa. Hannah Benta. Hannah Benta hapo umenini? Umecheza vibaya. Umecheza vibaya for sure. Na kumbe kana kuanga kabaya hivyo na ukikaona hivyo. Guys, hata I think unaona hii nini ya Baba Talisha na yeye, maybe haikuwa clout chase. Maybe walikuwa in love but walikuwa wanadanganyana wana clout chase. Cause ukisikia kuna hiyo nini kwa hapo, I think ukisikia vizuri ina nani Hannah Benta, kuna mtu anasema aliwaona wakikiss. Na yeye Hannah Benta akakuja akasema hapana, ni kunichum alinichum. Ati alinichum tukiachana. Na ujue ati walikuwa wanataka waachwe nje wakiwa peke yake, but huo msichana akaendelea kuongea na mtu mwingine walikuwa wanaongea hapo. Ndio Baba Talisha akakuwa anamkiss. Naye Hannah Benta saizi anasema sio kumkiss, ati alikuwa anamchum. Hey. Kumbe hii nini yenye tunaonanga TikTok tunafikiria ni clout chase, inakuanga ni ukweli watu wangu. Yaani watu huku nje wanakulana right, left and center. Hiyo nayo ni noma. Ni noma watu wangu. Hannah Benta. Hannah Benta, yani unacheza wanaume right, left and center. Si tunasema oh, Hannah Benta ana drive, Hannah Benta ana nini, kumbe yani wanakujanga kutubangaisha hapa TikTok, but huko chini ni mirayas for mirayas. Anyway, congratulations cause ulipewa pesa, ukafanya mambo zako, ukanunua mpaka gari. Na saizi sasa unafanyia mwanaume wa guys, mnasikia hiyo uchungu yenye iko na huo mwanaume akisema venye amempenda, amemspoil kumspoil. Hehe, acheni niwaambie, but guys, hata kama una spoil mtu, make sure huyo mtu at least ni wako, lakini si ile tu ati umeshampata kwa mtandao umeanza kumspoil. Acheni niwaambie, hao wanawake wengi unaona wenye wako kwa mtandao wengi, kama mtu hayuko hajamaanisha kukuwa faithful, wengi wanakuanga sana na watu wengi sana wanawakatia, wanakuanga na watu wengi sana wako kwa mtandao wanawaona. Au ma celebrity wa Kenya, especially pale TikTok, au watu wanakuanga na watu wengi sana wanawakrashia. Sijui kama mnakumbuka ile ya aka kasichana kanaitwa Sherry Gabriel vyenye ilienda nayo. Eh? Si mliona vyenye ilienda? Mpaka kwa airport wanapiga picha, alafu wanasema hamjui alikuwa gifter. Guys, hao watu wana wao utani anakuanga gifter. Na saa hizo hakuangi gifter. Imagine mtu anaweka pesa zake anakuja anakugift marion kama 10 pale cause ako in love with you. Alafu uko nyuma ya tent mnaongea. Unamwambia unampenda but uko na wanaume wengine huko nje. It's sad. It's sad.
Lakini hii Hannah Benta si kufikiria kanaweza fanya hivyo. Kanaonekananga kakiwa innocent. Ako kasichana kanaonekananga kakiwa innocent. Yaani unaweza mpatia mtoto. Kumbe ni Mirayas for Mirayas forever. Hannah Benta. Hannah Waithera. Hannah Waithera. Guys, umeona hiyo wrist? Hannah Benta anaitwa Hannah Waithera. Watu wangu ni Hannah Waithera. Miraya. For Milayas. Hannah Benta. Atina alafu ile time yani alikuwa anafikiria Captain Samiru hata kuja kuonyeshana hizo wrist. Maybe alikuwa anafikiria amedelete. Alikuwa anasema mimi nimenunua hizo vitu na pesa zangu. Na yeye mwenyewe tu ndio alituambia ati my man ananispoil, my man ameninunulia hii, my man ameniambia nihame, my man, my man. Yani alituambia my man mpaka tukachoka. Yani waiona mtu anawaringia mpaka mkachoka. Si tulichoka my man. Na saa hizi Hannah Benta kimeumana. Captain Samir ameweka list ya pesa zenye zote alimtumia kwa simu, ana scroll hivi million. Unaona amemtumia $100, $200, $1,000, $10,000. Hannah Benta, manze. Manze. Wakunywe tu cause nao hawana akili. Wana akili. Hannah Benta hiyo nayo imenistua. Sikufikiria kako hivyo. Anyway guys, we watu wa Milayas for Milayas, acheni waendelee kujinice. Mambo ni mengi, wakati ni mchache.